It is business as usual in Nakuru town. Matatu operators are carrying on with their day-to-day activities. For the first time, however, such 14-seater matatus are half full thanks to the social distancing directive issued by Health CS Mutahi Kagwe. Although the operators have complied, they have been forced to hike matatu fares to the chagrin of passengers that have to meet the extra cost.
Tukipunguza watu 8 na mafuta haijapunguzwa, tunaona tunaumia. Na hii mzigo tunarudishia abiria.
Nilikuwa nimelipa 250, lakini saa hizi nimelipa 600.
Just next to them is Susan Wamboi and Esther Titia. Just like their colleagues here, they are on with business as usual, but not so sure of what tomorrow holds for them.
Lakini serikali itusaidie kulipa nyumba, stima, maji, kutushughulikia hali ya chakula. Lakini tutatii sheria.
Hata kama tutakuwa tunachemsha maji kwa nyumba na watoto tukikula, lakini landlord wasifungie nyumba.
Susan, Esther and others, however, received an unusual guest today. Rift Valley Regional Commissioner George Natembeya. Natembeya registering his dissatisfaction with the arrangement not just here, but in other social places too.
Discipline iko zero. Hakuna discipline, hata watu hawana habari kama kuna ugonjwa, maisha yao inaendelea kama kawaida. Ndio tumesema sasa ujumbe ulitolewa jana, leo ni wakati wa enforcement. Askari watakuja kufanya kazi hapa sasa, kuhakikisha kwamba kila mtu anafuata nini? Anafuata. Na hakuna kupembelezana na mtu.
It is evident most Kenyans are not obeying and following the directives laid down by the Ministry of Health, thus being viewed as indiscipline. Their clarion call to the government is to institute more measures to cushion them economically should the situation worsen. Alan Ochanda, KTN News in Nakuru.